Kwa kule kusema Agano Jipya amelifanya
Ebrania 8:13.
hiyo Ibrania 8:13 tunasoma hiyo.
Ehe.
Kwa kule kusema
Yesu ndiye yule yule.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ehe. Naona maneno haya. Kumbe maandi sifa Mwenyezi Mungu ni wa nini? Ni wa milele. Sifa hii inamwangukia nani? Yesu. Maandiko anasema Yesu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele na milele. Muulize jirani yako anayepinga Yesu sio Mungu. Umekubali, tumekubali kwamba sifa Mwenyezi Mungu ni wa milele. Sifa hii inamwangukia Yesu, unasemaje?
Hiyo ni Ibrania 13:8.
13:8 sawa. Sio 8:13, ni 13:8 verse verse.
8 kwa wale wanaoandika.
Mnaoandika ni Ibrania 13:8.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio. Ndio. Ehe. Nini? Unaona maneno. Kwa hiyo tunaona Yesu ni Mungu, tunamtambua kwa sifa. Sifa ya kwanza, Mungu ni wa milele. Sifa hii inamwangukia nani? Yesu. Sifa ya pili, Mungu pekee ndiye muumbaji wa vitu vyote. Dini zote wanakubali kwambia kweli Mwenyezi Mungu ni ndiye muumba mbingu na ardhi, aliyeumba ashi samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ameumba, wanakubali. Sasa umwambie tuangalie mwenye sifa hizi ni nani, maana Mwenyezi Mungu tukimwangalia hivi hivi hatuwezi kumwelewa mpaka sifa zinazomtofautisha na viumbe wake. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vitu vyote, akaweka ashi na kila kitu, wanakubali. Sifa hii inamwangukia nani? Hebu nisomee Yohana 1:1-4. Yohana 1:1-4 nisomee.
Yohana 1:1-4.
1:4.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yaani maandiko yatasoma mengi sana hapa ili kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu.
Yohana 1 mstari wa 4.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hapo mwanzo kulikuwa pana neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Aha. Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Mhm.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. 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 Na huyo neno ndio.
Ndani yake ndimo limokuwemo uzima,
Asante sana. Kumbe neno huyu ukienda mstari wa 14 unasema naye neno ndio.
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Ehe. Inatosha. Kumbe aliyeumba ni Yesu mwenyewe, baadaye aliuvaa mwili kama koti akashuka duniani. Akatafuta miguu na mikono na mdomo wa kuongea, akashuka. Kumbe sifa ya Mungu ni ndiye muumbaji, sifa hii inamwangukia Yesu. Je, maandiko yanaishia hapo? Hebu nisomee andiko jingine la Kolosai 1:16-17. Kolosai 1:16-17.
Kolosai 1
16-17. Na hata ukisoma ile Ayubu 12:7-10. Isomee.
inasema hivi,
Nitakuwa nataka maandiko dabo dabo kwa muda, pastor atakuwa anakufungulia hapo.
sawa.
Wakati wewe niangalie hiyo Ayubu 12:7-10. Soma hiyo Kolosai.
Kwa kuwa katika yeye
Kwa kuwa katika yeye huyu Yesu huyu
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
vitu vyote viliumbwa. Aha. Ndio. Naam. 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 Naam.
Kwa njia yake.
Unaona maneno? Naam. Asante sana. Vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Yesu na kwa ajili yake. Kwa nini? Hebu nisomee kama sikosei ni Filipi 2:2-4.
Filipi
Au ni Kolosai 2:2-4. Yesu ni siri ya Mungu hapo. Nisomee hilo andiko.
Kolosai ngapi?
2:2-4. Kwamba watu wajue kabisa.
Ili wafarijiwe mioyo,
Ili wafajiriwe mioyo.
wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate
Ehe. Ndio. Ndio. Wakapata utajiri.
utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
Ndio. Ndio. Wakufa, usikilizeni andiko hilo. Utajiri wa kufahamu kwa hakika nini?
wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Nini? Ehe. Naona maneno hayo. Kumbe Mtu asiyemjua Kristo hamjui Mungu. Kristo ni siri ya Mungu. Jana tumeona maandiko, Yesu anasema hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yote ambaye Mwana hupenda humfunulia. Huyu Baba aliyekuwa anamwongea Yesu, Baba aliyenipeleka, Baba aliyenituma, Baba mkuu kuliko mimi, tutamwangalia yuko baba mwingine au ni yeye? Na somo la utatu nitabainisha wazi kesho. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Somo la Ayubu 12:7-10.
Ayubu 12:7-10.
Tunaangalia sifa ya pili ya Mungu ni muumbaji. Na sifa hii inamwangukia Yesu. Maandiko anasema ndiye aliyeumba kila kitu. Ndio.
Lakini sasa waulize hao wanyama,
Lakini waulize hao wanyama hao unaowafuga, mbuzi, kunguru, ng'ombe, nguruwe, waulize.
nao watakufundisha,
Nao watakufundisha.
na nyuni wa angani nao watakwambia, au nena na nchi
Watakuambia nini? Ndio.
nayo itakufundisha, na hao samaki wa baharini
Ndio. Itakufundisha nini? Na samaki wa bahari, zile mboga zile, watakutangazia nini?
watakutangazia. Katika hao wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
Ni mkono wa Bwana ulioumba vitu hivi, ndege wanajua huyo Bwana ni nani. Yohana 13:13 nisomee.
Nyinyi mwanita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Maana Akristo, haleluya.
Amen.
Maandiko yako wazi kwamba ndege na samaki wanajua kwamba Yesu ni Mungu. Kama hutaki kunisikiliza mimi, maandiko yamesema kamuulize ndege, kamuulize nguruwe, kamuulize nyau, nani kaumba? Nakwambia Yesu ambaye ndiye Bwana. Kwa hiyo sifa nyingine ya Mungu ambako dini zote zinakubali ya kwamba ni sifa za Mwenyezi Mungu, Mungu pekee ndiye aliye wa mwanzo na wa mwisho, yaani aliye Alfa na Omega. Dini zote zinakubali ya kwamba Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Je, sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Ufunuo 1:17-18
Nitasoma
na Ufunuo 22:12-13.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo tunamtambua Mungu kwa nini? Kwa sifa zake. Wanaosema sio Mungu wanamwangalia kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Na ni makafiri watu hawa, wana mashetani, ni watu wa mwilini tu. Maandiko yamesema hivyo. Kwa hiyo ili Mungu mtambue, mwangalie kwa sifa zake. Soma.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake
Huyu ni Yohana alipomwona Yesu akaanguka miguuni pake kwenye kisiwa cha Patmo.
kama mtu aliyekufa.
Ndiyo.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Yesu akawa mkono juu ya Yohana akamwambiaje?
akisema, usiogope, usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Naam. Ndiyo. Mtu huenda akabisha kwamba leo ongea hapa sio Yesu, ni Mwenyezi Mungu. Je, kweli ni Yesu? Shuka mpaka hapo. Shuka hapo. Usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Anayeongea kweli ni Yesu na aliye hai. Naam. Unaona maneno haya. Kwa hiyo kumbe dini zote zinakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni Alfa na Omega, yani ni wa mwanzo na wa mwisho. Sifa hii inamwangukia nani? Yesu. Soma hiyo Ufunuo 22:12-13. Nayo inazidi kuweka mkazo hapo hapo kwamba Yesu ndiye Alfa na Omega.
Mimi
Na
ni Alfa na Omega.
huyu ni Yesu anazidi kuweka mkazo, mimi ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Najua kabla ya mwanzo, najua kabla ya A na nafahamu baada ya Z. Ni Yesu. Kwa unapoongea na mtu sio Mungu, usilete mabishano mengi. Mwambie ishoti, hebu Mwenyezi Mungu namtambuaje kwa sifa zake? Nitajie sifa. Ni muumbaji. Tuangalie maandiko, nani muumbaji? Yesu. Atakwambia yeye anajua kila kitu. Nani? Yesu. Sifa nyingine ambayo ni ya Mungu pekee, na sifa hii inamwangukia Yesu, Mungu yupo kila mahali. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu pekee, yuko mahala pote kwa wakati wote. Sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Mathayo ile sura yake ya 18 mstari wa 20, kisha na Mathayo 28 18 20.
Kwa kuwa walipo, hii ni 18 20 ndio hiyo hiyo.
Ehe. Ndio. Mathayo 18:20.
Inaanza na hapo.
Soma.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Ehe. No. No. Ndio. No. Katikati pembeni.
Nipo katikati yao.
Hayuko mbali.
Nipo katikati yao.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tena kipo kitabu cha dini kinasema vizuri sana. Kinasema Mwenyezi Mungu alipo mmoja, yeye ni wawili wao. Walipo watu wawili, Mwenyezi Mungu ni watatu wao. Walipo watatu, Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Kitabu kinasema. Kumbe Mungu inayemtaja ni Yesu, anasema mimi Yesu, mlipo watu wawili, mimi ni watatu. Kwa hiyo unapoongea na mtu usipate shida. Tena wale wenye dini yao wanabisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, wasikusumbue, mwambie twende kwenye sifa. Zote zinamwangukia nani? Yesu. Sifa nyingine unakusoma ile Mathayo 28:18 Yesu hadi 20. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anaposema nimepewa, nimewaambia kumbuka, Yesu anaongea kwa lugha ya nini? Ya kibinadamu, anthropomorphism, ili watu wamuelewe. Nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na wapi? Na duniani. Anasema nendeni mkahubiri Injili kila mahali. Tazama mimi niko pamoja nanyi kila mahali mpaka mwisho wa dunia. Sasa Yesu yuko wazi, ana mamlaka yote mbinguni na wapi? Hafi mtu, Yesu anasaini kwanza. Hazaliwi mtu, Yesu asaini kwanza. Hala mtu amekaa Yesu chio Mungu, jua huyo ni kafiri na pia ana roho ya shetani, ni mtu wa mwilini tu. Maandiko yamesema hivyo. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Sifa nyingine ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na inamwangukia Yesu, Mwenyezi Mungu pekee, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye sifa ya kujua siri zilizomo mioyoni mwa watu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kujua siri zilizomo mioyoni mwa watu. Nisomee Yohana 2:24 25. Yohana 2:24 25.
Lakini Yesu
Ndio. Ndio.
hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Kwa nini? Aliwajua wote.
Kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Nini? Ndio. Yesu mwenyewe. Ona maneno. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu hakuwa na haja ya kushuhudiwa na mtu, jamani yuko moja mbili tatu. Yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya moyo wa nani? Ni nani jamani huyu? Yaani kubishia mitaani Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, sio Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kujua siri zilizo kwenye moyo wa nani? Wa mtu, na Yesu ndiye mwenye uwezo huo.
Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu yoyote kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Na ndio. Ndio. Kwa nini? Ona maneno haya. Yesu aliyajua. Hakuwa na haja umpe ushahidi huo. Ndio maana siku moja ile Marko sura ya 2 alipomwambia kiwete simama, beba godoro, nenda. Wale watu wa dini wakanungunika. Na niwaambia jana hapa, yule kiwete alikuwa na miaka 40. Yesu kimwili ana miaka 30. Akamwambia yule kiwete mwenye miaka 40, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nikauliza jana, hivi mwenye miaka 40 na 30 nani wa kumuita mwenzie mwanae? Ni wa miaka 40 amuita 30 mwanangu, lakini wa 30 anamuita 40 mwanangu. Na jamaa kubisha, hawezi baba. Akasema jambo la kwanza, umesamehewa dhambi zako. Maandiko anasema wale watu wakanungunika, huyu ni nani mwenye uwezo kusamehe dhambi? Anakufuru huyu. Mwenye uwezo huo ni Mwenyezi Mungu pekee. Maandiko anasema hivi, mara Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba wanawaza hivyo. Yesu akaambia, ngoja sasa nikupeni kubwa kuliko. Nasema hivi, oya, beba godoro, nyanyuka.
Kacheze boru kule.